Rais wetu anataka Kigoma kufikike, amani idumishwe na watu wa Kigoma wakae kama Watanzania wa daraja la juu. Na amesema hili hatani, anataka mkoa wa Kigoma ufunguke, Kigoma isiwe mwisho wa reli, Kigoma iwe mwanzo wa reli. Na haya mmeyasikia aliyoyaeleza mkuu wa mkoa, aliyoyaeleza naibu waziri, aliyoyaeleza mwenyekiti wetu wa chama. Leo tumekuja Kigoma, tumekuja wenye amani, tunakusanyika wenye furaha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya misingi ya amani iliyojengwa ndani ya nchi yetu. Na mimi nimekuja hapa kuambia, nimefurahi sana. Mkuu wa mkoa, nimeona raha mno. Wakati nimekuja, tumekwenda kwenye hospitali pale ya wilaya, hospitali ambayo imejengwa kwa mabilioni ya pesa, zaidi ya shilingi bilioni 4 zimemwagwa pale kwa ajili ya kujenga hospitali. Yamejengwa majengo zaidi ya 20, na pale linajengwa jengo jingine jipya la upasuaji. Na mna mganga mkuu wa wilaya kijana mdogo mchapakazi. Nimepita pale nikamkuta mama mmoja wa Kiha, nikamuuliza, mama, unajisikiaje? Ameniambia neno moja, Mungu awabariki. Tunaona tofauti. Miaka ile tena sio mingi, watu wa hapa Kakonko, watu wa Kibondo wakitaka huduma ya x-ray watakwenda Runzewe kwenye kituo, kwenye hospitali binafsi, kwa sababu ukanda huu haikuwepo. Miaka ile watu wakitaka kufanyiwa operation, kama hawajaenda Bugando watakwenda Kahama, kama hawakwenda Kahama watakwenda Geita, na wale wenye kuweza wataishia Biharamulo. Leo huduma zote zinatolewa hapa hapa Kakonko. Wanataka kuiona Kigoma inabadilika, na sisi wasaidizi wao tufanye kazi ya kuifanya Kigoma kuwa bora zaidi. Leo nimekuja hapa asubuhi, nimeanzia kwenye halmashauri yenu. Ninyi inawezekana mmesahau, halmashauri hii sio ya muda mrefu na wilaya hii sio ya muda mrefu. Hii ilianzishwa mwaka 2013. Nimeambiwa wakati ule kwenye eneo lenu mlilojenga halmashauri yalikuwa mapoli. Tumekwenda pale leo, tumejionea wenyewe, tumeona hali halisi ya maendeleo. Hayahitaji kupigiwa debe, yanaonekana yenyewe. Mimi nilikuwa napita miaka mingi hapa, tunakwenda Kigoma. Ilikuwa ukitaka kwenda Kigoma lazima ujiandae. Usalama ulikuwa hauna uhakika. Ukitaka kupita hapa ni lazima kuwe na askari mmoja akae mbele na mwingine akae nyuma, na wote wana silaha kwa ajili ya kuwalinda raia wanaosafiri. Miaka ile ukiona gogo barabarani, wote basi zima mnafanya ishara ya msalaba. Lakini leo anayetoka Kigoma na anayetoka Morogoro hawana tofauti, wanafanana. Kwa nini? Kwa sababu Kigoma inafunguka.